Baraza la Sanaa la Taifa BASATA limemfungia Seif Kisauji maarufu kama Babu wa TikTok, wengi tunamfahamu. Tukiingia kule TikTok, miondoko yake, uchekeshaji wake, ufurahishaji wake, ushehereshaji wake kwenye tafrija mbalimbali, ndivyo ambavyo wengi tunamfahamu huko, na amefungiwa kutokujihusisha kufanya kazi za sanaa ndani na nje ya nchi kwa kipindi cha miezi 6, na hii ni kutokana na ukiukwaji wa maadili kama msanii aliyesajiliwa na Baraza la Sanaa la Taifa. Pia ametozwa faini ya shilingi milioni 3 huku akitakiwa kulipa faini hiyo ndani ya siku 7 tu kuanzia Julai 22, 2024. Na taarifa hii imechapishwa kwenye peji rasmi ya BASATA pale kwenye mtandao wa Instagram, ambapo pia mimi nitaisoma ili uweze kuelewa kwa vizuri zaidi na uisikilize kwa makini. Nasema taarifa kwa umma: kufungiwa kwa msanii Seif Kassim Kisauji, Babu wa TikTok, kwa kosa la ukiukwaji wa maadili. Tarehe 22 Julai 2024, Baraza la Sanaa la Taifa kupitia sheria namba 23 ya mwaka 1984 na maboresho yake ya mwaka 2019 ina mamlaka ya kusimamia maadili ya msingi kwenye sekta ya sanaa kwa kanuni ya 25 kifungu A mpaka kifungu 8 ya kanuni ya Baraza la Sanaa la Taifa za mwaka 2018. Mnamo tarehe 22 mwezi wa 7 2024, Bwana Seif Kassim Kisauji aliitwa na Baraza la Sanaa la Taifa BASATA kuhusiana na ukiukwaji wa maadili akiwa kama msanii aliyesajiliwa na Baraza la Sanaa la Taifa kwa usajili namba BST 9684 2023 2021 na 54,000. Ukiukwaji huo wa maadili ni kinyume cha kanuni ya 25 kifungu cha 6 ya kanuni ya Baraza la Sanaa la Taifa za mwaka 2018 na mwongozo wa uzingatiaji wa maadili katika kazi za sanaa kwa mwaka 2023. Baada ya baraza kujiridhisha kuwa alitenda kosa la kimaadili, limefikia maamuzi yafuatayo: 1. Kumfungia kutokujihusisha kufanya kazi za sanaa ndani na nje ya nchi kwa kipindi cha miezi 6 kuanzia tarehe 22 mwezi wa 7 2024, na 2 ni kumtoza faini ya shilingi milioni 3 za Kitanzania kwa kutenda kosa la kimaadili, na anatakiwa kulipa faini hiyo ndani ya siku 7 kuanzia tarehe 22 mwezi wa 7 2024. Baraza limekwisha toa na kuzindua mwongozo wa maadili katika kazi za sanaa ambazo unapatikana katika tovuti yetu www.basata.go.tz. Hivyo ni jukumu la kila msanii, mdau wa sanaa na jamii kuzingatia maadili katika kazi ya sanaa. Imetolewa na Dr. Kedmon Mapana, katibu mtendaji Baraza la Sanaa la Taifa. Na hiyo ndio ilikuwa mwisho wa taarifa kuhusiana na taarifa hii ya kufungiwa kwa msanii Seif Kassim Kisauji almaarufu kama Babu wa TikTok. Hizi ni taarifa za kiburudani kutoka dawati la Kiswahili TV. Mimi naitwa Simon, endelea kubaki na sisi kwa ajili ya kupata taarifa zingine ambazo zinaendelea duniani kote.